Kaka, habari?
Ah, salama, mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Rafiki yako nimekuta.
Eh, yupo ndani amelala.
Naomba niitie, nataka niachane naye hapa leo. Nimemove on. Yes, anapenda kuwapa hela watu wengine, mimi ananiacha kama tambaa. Sieleweki mbele wala nyuma. Kaniitie.
Poa. Sasa huyu hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Hivi hapa ndo umesema kwamba anakuja kuniacha?
Mbona ndio huyu hapa.
Alafu mwanangu nilikuwa naogopa, nilikuwa najua ni Rehema ndo ananiacha. Kumbe ni huyu. Huyu yeye uwezo wa kuniacha hana. Si kila siku anakuja kwamba nataka tuachane tunarudiana. Nataka tuachane tunarudiana. Huyu. Eh, niambie sasa.
Nimekuja kuachana na wewe mbele ya rafiki yako.
Ah, kuna nataka marafiki zangu wajue kwamba wewe umeniacha, si ndio?
Ndio.
Ah, fresh. Lakini mimi nikwambie tu kweli, wewe mwanamke, mimi nakupenda baby. Sitamani kuachana na wewe. Ila kama umeamua kuniacha basi fresh.
Lakini mimi baby sijataka kuachana na wewe. Sema wewe ndo unasababisha.
Mimi sisababishi. Kwanza ukitaka kuamini, kwanza mimi nahisia na wewe. Hebu nishike tu hapa hivyo. Ah, umeona sasa mwanangu? Mimi nakwambia huyu demu uwezo wa kuniacha hana. Alafu mimi nahisia na wewe. Ila kama umetaka kuniacha, njia hiyo hapo nyeupe. Ila kama pia hujaja kuniacha, chumba changu nakijua, unaweza ukajiingiza ndani wewe mwenyewe.
Lakini baby jirekebishe.
Tajirekebisha, lakini ingia kwanza ndani. Chumbani kwangu, si unapajua?
Eh.
Eh, ingia.
Asa.
Unaona sasa mwanangu?
Ah, mwanangu kumbe unapendwa kaka.
Eh, ndo hivyo yani demu ukimpenda sana anakuona wewe ni fala. Sasa kama huyo unapiga afu naacha. Kikombe hela ya matumizi unapita mitini.
Ah, mwanangu unapendwa.
Eh, ngoja nikale mali mwanangu.
Basi fresh kaka.